Yes, bwana, kama ambavyo nilikujuza hapa ni maili mbili kwa Mudi, miongoni mwa vijiwe ambavyo huwa tunatembelea mara kadhaa. Kubwa zaidi ni kuzungumza namna ambavyo mwenendo wa soka letu ulivyo, sasa kwa wawakilishi wa michuano ya kimataifa kutoka Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga. Tumeona Young Africans wakipata ushindi ugenini, lakini kama ilivyo kwao Simba wakipata sare pale nchini Angola. Nao mashabiki hapa, hiki ndio kijiwe ambacho tunatamba sana kuweza kuzungumza nao. Nitaanza, ninao mashabiki wawili, nitakwenda kuzungumza nao, watajitambulisha, watuambia ni mashabiki wa timu gani, watatueleza namna ambavyo wanajisikia mara baada ya timu zao kufanya vyema, wote wakiwa ugenini. Bro, mambo vipi?
Poa blaza.
Unaitwa nani?
Naitwa J Mobu.
J?
Mobu.
J Bob.
J Mobu.
Wewe shabiki wa timu gani?
Young Africans.
Ah, Mwananchi.
Mwananchi.
Jana bwana Ibenge mkamfanya kitu kibaya.
Aziz Ki wakati ndo kamfanya kitu kibaya Aziz Ki. Sio Dogo J, Aziz Ki. Yani tuondoke.
Kwa hiyo una uhakika unaenda robo finali?
Eh?
Una uhakika
Na uhakika 100%. Unajua kwa sababu gani blaza? Ninavyokuambia hii hapa nimechangamka, unajua kwa sababu gani? Aziz Ki natamani muone hata mbele yangu hapa. Nimgia tabuku kwanza ashike hata vocha tu. Unajua kwa sababu gani? Aziz Ki yule ni mtaalamu.
Mtaalamu kabisa.
Wa mtaalamu, ujue kuna binadamu, ujue anaongea sana. Demu wake huyo anamuitaga nani?
Hamisa yule Mobeto.
Hamisa Mobeto.
Mobeto.
Mobeto. Mobeto anasema anamharibu haribu, kumbe hapana. Kiwango tu.
Anamtengeneza, kumbe ndo anamtengeneza.
Amtengeneza wapi kiwango?
Okay, sawa. Waarabu wanakuja Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Hebu angalia kamera pale. Kama kamera tulia.
Benjamin Mkapa tunawakaribisha.
Waarabu wanakuja Benjamin Mkapa. Wape nini Waarabu?
Waarabu tunawakaribisha kwa hekima, kwa heshima, kwa taratibu zote. Ila kwa heshima sisi kwao tunakujaga sisi hiyo wenyewe Waarabu. Ngoja kwanza nyewe Waarabu. Sisi tukijenga kwenu mnapigaga mabomu tusione mbele. Njoni kwetu jijini Dar es Salaam. Sisi hatupigi mabomu, hatufanyaji chochote. Sisi ni miguu tu.
Nacheza mpira.
Sisi tunacheza mpira.
Mpira.
Yaani usiete mpira hauna hasira mpira. Kama umefungwa kubaliana nayo.
Okay.
Umefungwa, umeshinda, shinda. Sasa tushinde, tufanyie fujo. Nini?
Okay, sawa sawa. Ya, tunazungumza juu ya Stephane Aziz Ki ambaye wakati ligi inaanza ni kama mlikuwa mnasema afanye vizuri Aziz Ki, mlimkatia tamaa.
Ya.
Sasa hivi mnaweza mkamwomba msamaha kwa maneno yenu.
Katika Aziz Ki ni kiwango ni mzuri sana katika mazingira. Hii ni mpira tu.
Mpira tu, mambo yanabadilika.
We, yani mambo yabadilika. Leo kakosa hivyo unasemaje hao umechezaje? Hapana, huo ni mpira katika mazingira. Yaani huwezi jua. Aziz Ki mbeleni, yani unaponionapo mimi Dogo J unacheza vizuri. Dogo, yani Aziz Ki ninaitwa Dogo J, unacheza vizuri.
Okay, sawa. Miongoni mwa mashabiki hao, shabiki wa Yanga akizungumza namna ambavyo amekoshwa na Stephane Aziz Ki, mwamba kabisa, akiweza kufunga goli kubwa kabisa kuwafanya wananchi wakafikisha takriban alama 7 kwenye msimamo, wakiwa na mchezo mmoja ambao watacheza na MC Alger wakitafuta alama 3 kuweza kwenda hatua robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.